Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutumia nafasi kukushukuru sana sana mwenyekiti wangu kwa heshima kubwa ulionipa ya kuweza kutoa mchango wangu katika wizara hii nyeti kabisa ambayo inahusiana kabisa na kuchochea maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninakwenda kuzungumza maeneo mawili matatu kwa kifupi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nitumie nafasi kama wengine walivyofanya kumshukuru na kumpongeza sana Profesa Mbarawa na wasaidizi wake wawili manaibu waziri pamoja na makatibu wakuu wanaoongoza wizara hii kwa ufanisi mkubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa Singida nimwombe Profesa Mbarawa, tunatambua kazi kubwa sana Profesa mnayoifanya wewe na wizara yako katika ujenzi wa kufungua barabara za kiuchumi. Barabara ya Tanga inayotokea Kiteto kuja kutokea Kondoa kwenda mpaka Singida, tunakupongeza sana Mheshimiwa Mbarawa na wizara yako. Sasa nikuombe ili tuwasaidie wananchi wa mkoa wa Tabora na Singida. Wananchi wanapotoka Tabora wanazunguka Nzega, Igunga, Arusha, wanakwenda Same, wanakwenda Tanga. Hiyo barabara ni ndefu sana. Sasa Profesa, mimi nakupa alternative ya barabara hii ambayo umeifungua kutoka Tanga kuja mpaka Singida. Njoo jimboni kwangu, kuna barabara inatoka kwangu inakwenda Mtunduru, inakwenda Igombwe, inakwenda Iyumbu, inakwenda mpaka Tabora. Utakuwa umekata zaidi ya kilomita 200 za watu kuzunguka kufika Tanga. Sasa nakuomba kaka yangu na wizara yako, fanya feasibility study, fungua barabara hii, na kuna shughuli nyingi za kiuchumi zinakwenda kufanyika pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ninaomba niwasemee watu wa Kusini. Inawezekana kabisa watu wa Kusini wametumia muda mwingi sana kujisemea, wakaonekana huenda wanazungumza sababu wao wanatoka Kusini. Sasa huenda leo mimi mbunge wa Singida Magharibi nikizungumza kwa maslahi ya taifa na nchi, huenda ninaweza nikaeleweka na kuleta tija kwa maslahi ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema statistics hapa. Feasibility study inaonyesha sasa hivi ndani ya miezi 14 zimesafirishwa tani za makaa ya mawe milioni 2.3. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye statistics unahitaji kama lori moja litakuwa linafanya kazi ya kusafirisha haya makaa ya mawe, unahitaji malori 2000 kuweza kuyatepu makaa ya mawe kule yanapozalishwa, kuyafikisha kwenye bandari tayari kwa kusafirishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nchi kupanga ni kuchagua. Hivi kweli barabara zetu zinaweza zika-afford malori 2000 kupita barabarani na kuangalia gharama kubwa ambayo serikali inaingia katika kujenga barabara? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa niaba ya watu wa Kusini, leo ninazungumza kama mbunge wa Singida Magharibi. Mimi sitoki Kusini, lakini nazungumza jambo hili kwa sababu limebeba maslahi mapana ya taifa hili, limebeba maslahi ya kiuchumi ya taifa hili. Mheshimiwa Mbarawa, feasibility study iliyofanywa mwaka 2016 chini ya RAHCO inaonyesha namna gani potential ya kiuchumi ya ile corridor ya Mtwara tunayoizungumza. Jamani, kuna potential za kiuchumi kule, kuna potential za utalii, kuna potential za kilimo, kuna potential za investment nyingi zimewekwa kule. Ninaomba nitoe ushauri, mwacheni Rais Samia Suluhu Hassan aandike kitabu chake mwenyewe. Mwacheni Mama Samia atengeneze legacy yake mwenyewe kwenye uongozi. Mwacheni mama yetu aruhusu mifumo ya uwekezaji, tukajenge reli ya corridor ya Mtwara tuweze kutepu coal inayozalishwa kule na kuileta katika bandari ya Mtwara. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikwambie, tukiwa kama wabunge, tukiacha kuangalia ukanda, tukaweka maslahi ya nchi mbele, taifa hili litapiga hatua. Na nataka nikwambie, wapo wawekezaji wako tayari kufanya investment za build, operate na kutransfer, wamejaa Mheshimiwa Mbarawa. Lakini PPPP pia zinafanya kazi. Kama serikali hamna finance, tafuteni private sector wakawekeze. Hawa watu wa Mtwara mkiwekeza haitakuwa kwa faida yao, itakuwa ni kwa faida pana ya maslahi ya hili taifa. Mheshimiwa Mbarawa, chonde chonde na kuomba, kama kuna vitu utakuwa umemsaidia rais wetu kuacha legacy, ni kumruhusu rais wetu wa awamu ya sita ajenge reli ya corridor ya watu wa Mtwara kwa lengo la kutepu resources zilizoko kule kwa maslahi mapana ya taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili hili la bandari sikuwa na nia hata ya kulichangia sana, Kwa sababu jamani, kwa dunia ya sasa hivi, waheshimiwa wabunge, hivi kweli kwa dunia ya sasa hivi tunaweza tukawa na hofu ya kubinafsisha mwendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam? Kweli?
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa KINGU, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa
Hapa. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpa taarifa mbunge anayeongea sasa hivi.
Maimuna Pathan.
Rais wetu wa kwanza Mwalimu Nyerere alikuwa hataki mambo ya ukabila, ukanda wala udini. Kwa hiyo nampa pongezi kubwa sana, bado anamwenzi rais wetu wa kwanza kwa kuondoa ukabila, udini na ukanda. Big up, na huo ndio ubunge tunaotaka wa kitaifa.
Mheshimiwa KINGU, taarifa unaipokea?
Taarifa hii kwa sababu imenirecognize kwamba ni mbunge wa kitaifa, nimeipokea kwa mikono miwili. Nakushukuru sana mheshimiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili la bandari, jamani, kwa wale tunaotembea duniani, hebu tuwe na trust na kile ambacho mamlaka inafikiria kwa lengo la kuongeza revenue kwenye hii nchi. Hili la bandari, Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi kweli kuna mashaka kwamba tukibinafsisha bandari yetu ile katika operation, sio walikuwa wanafanya TICS jamani? Sio walikuwa wanafanya TICS juzi tu hapa? Sasa kuna ubaya gani kampuni nyingine ikaja kuleta ufanisi? Na tumeambiwa, mimi natoa mfano, juzi kati niliingiza vitanda vya kusaidia kina mama jimboni kwangu miaka miwili iliyopita. Ukiangalia gharama ya kukodi kontena moja paka hapa dola 4,000, lakini wenzetu wanalipa dola 1,600, 1,800. Jamani, kuna shida gani kubinafsisha bandari, tija ipatikane, maendeleo ya nchi yapatikane? Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo mengine jamani, tuangalie maslahi ya nchi. Huyu rais aliyoko madarakani hawezi kufanya jambo kwa maslahi ya familia yake na watoto wake. Chochote atakachokifanya mama yetu atafanya kwa ajili ya maslahi ya nchi. Na sisi wabunge, mwenyekiti, huwa tuko wazi hapa. Mambo yakija ndivyo sivyo, hatuogopi kusema, tunasema wazi. Lakini hili lina maslahi ya nchi. Rais wetu aungwe mkono. Bandari ya Dar es Salaam, tena Mbarawa, mimi nawaambia, nashangaa sana kwa sababu serikali, sisi wabunge kazi yetu ni kuwashauri, lakini nashangaa sana hili jambo mnataka kulifanya kama vile mpaka sijui fulani aamue. Hapana, jambo linalohusiana na maslahi ya nchi, na ndio maana tuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Fanyeni kazi, msiogope. Sisi matarajio yetu ni kuona bandari ile inapata ufanisi na mambo yanakuwa mazuri kwa maslahi ya taifa hili, wala msisubiri eti kumuuliza na kuhoji mtu fulani aone nini kinafanyika. Na ndio maana tunaamiri jeshi yuko kikatiba, yuko kisheria, hakuna mtu wa kuweza kuuliza kinachofanyika. Zaidi tutahoji tunapoona kuna violation ya maslahi makubwa ya taifa letu. Jambo la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba nichangie. Wengi wamezungumza kuhusiana na mambo mazima ya ujenzi wa SGR na mambo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka niseme kitu kimoja. Lazima kwenye hili tuelewane. Wakati mwingine tunaweza tukawa na hisia za kuhisiana tu ambazo zinaweza zisilisaidie hili taifa. Mimi niwaombe sana sana sana. Jerry Silaa leo amezungumza mchana na nimempa taarifa. Takwimu zinaonyesha, na kuna muda nilikosea nikatamka kusema kwamba engineering estimate nikazitaja kama BOQ. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa zinaonyesha Tanzania ndiyo nchi ambayo kwa kutumia rasilimali zetu na mikopo tunayokopa tumeweza kujenga reli kwa bei nafuu sana, ndugu zangu. Hii habari tunazungumza sijui ya mabehewa sijui ya nini. Hivi kweli leo kama nchi tumepata mkandarasi anaambiwa na serikali tunaomba utupe garantii ya ubora wa mabehewa yako, anasema hapana, anajitoa. Serikali gani itakuwa tayari kumpa mtu huyo kazi? Haipo duniani.
Asante.